Unavyojionea mwenyewe sasa, timu imeweza kuwasili salama kabisa, na sasa tutarajie kuona wachezaji wakiwa wanashuka.
Yanga Arusha kutokea
Vyuma vya kwenye koti.
Ndio, naona mbele yako sasa nikiwa na kushuhudia hapa timu ndio hiyo
uwanja wa kimataifa wa ndege Kilimanjaro International Airport, na hapa ndio
David.
imeweza kuwasili hapa salama kabisa.
wanawasili hapa mjini kabisa hoteli ambayo watakuwa wamefikia.
Tunasubiri kushuka kwa wachezaji ili tu sasa tuweze kuona nani na nani anayeshuka hapa sasa.
Kumbuka Coastal Union wao walifika mapema, na hii ni mchezo ambao unaenda kutamatisha msimu wa ligi kuu
Kumbuka ni mchezo wa fainali FA
Ah, sasa mambo watu.
2021
dhidi ya
Fanyaje?
2022 baada ya mafanikio mazuri
Ah, mimi siongei.
FA hiyo fainali katika dimba la Amri Abeid hapa
kabisa kwenye msimu wa 2021 2022.
Wala.
Julai 2 Yanga watakuwa wenyeji wa Coastal Union wao katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha.
ndio kama nilivyosema, tushuke ili tuweze kuona kile ambacho
Hapa ndio wanawasa kwa kupata kusikia machache kutoka kwao, lakini kama nilivyokujuza awali, ni msimu mzuri ambao waliuanza vyema 2021 kwa kuchukua ngao ya hisani na tayari wanalo kombe la ligi kuu kibindoni.
usikae mbele basi, usikae mbele, usikae mbele, usikae mbele, tuwekane space hapa.
Sasa hivi wanachotafuta ni kama wanaweza kupata kombe la tatu msimu huu, nalo ni la Azam Sports Federation Cup ambalo mwaka jana walifika fainali pale Kigoma na wakapoteza.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekwambia ndivyo basi timu ndio hiyo inashuka.
Lakini kumbuka pia washawahi kuwa mabingwa wa kombe hili na kombe lenyewe hili walilichukua Dar es Salaam hapa wameweza kushuhudia meneja wa kikosi hiki
Ukimtazama mbele yako ni meneja Afif akiwa anawasili hapa, anashuka hivyo taratibu hivyo, ndio na utaona sasa au ni makomando wale ambao wanahakikisha kwamba timu inakuwa katika usalama wa kutosha kabisa.
Finya. Ndo
Na unaona hapo anashuka Mfikirwa, Haji Mfikirwa akiwa anashuka hapo na pia Senzo Mazingapata naye akiwa anashuka hapa pia.
njoo hapa. Haya, poa. Poa.
Nimekwambia kwamba hapa ni Palace Hotel Arusha hiyo, lakini pia tunamuona afisa habari wa Yanga Afrika Hassan Bumbuli naye akiwa anataka kubeba kombe hilo ili aweze kushuka nalo hapa. Unaona anawasili hapo sasa, anawasili hapo, huyo ni Hassan Bumbuli akiwa anawasili hapa. Hassan Bumbuli huyo akiwa amebeba kombe hilo. Ndio Hassan Bumbuli. Kocha Nabi, kocha Cedric Kaze wakiwa nao pia wanawasili hapa, lakini vile vile wachezaji sasa wakiwa nao wanashuka, golikipa huyo Sheri Mfalme akiwa anashuka,
yuko na mwali amembeba kabisa hapa, lakini
Fiston Kalala Mayele akiwa naye anaelekea dimbani, ndio akiwa anaelekea ndani. Hilo benchi la ufundi nalo, kipa Diarra, kipa Diarra naye huyu hapo akiwa ameshashuka katika basi. Ndio, lakini pia tunaona Makambo naye akiwa anashuka, Mwamnyeto, kapteni Mwamnyeto naye huyu hapo, Kevin Sikane huyo, kocha golikipa naye huyu akiwa anashuka, wa
Sababu yako haina nani kombe. Hebu itoe.
benchi la ufundi naye inapendeza katika hoteli ya Palace Hotel hapa.
Itoe tu, itoe, haina charge.
Golikipa namba 3 huyo naye akiwa anashuka. Nilipokuambia kwamba tuko hapa Palace Hotel hapa. Huyo naye akiwa anashuka taratibu kuelekea ndani sasa,
Inatosha mwanga, inatosha.
ndani. Huyo ni Juma Shabani akiwa anashuka, Athmani
Yangu kwa mwanga mkubwa na basi, picha na basi.
naona bwana anashuka baadhi ya Yanga Afrika ikipendeza wote akiwa hapo Musa wanakuwa wanateremka mdogo mdogo hapo kabisa ya Mbunge kwa Semeji akiwa Semeji Faisal mtoto
Anje 5 wewe shoot engo yako, sio kila mtu utaweza kumtoa mbele. Wewe shoot engo yako, sio kila mtu utaweza kumtoa pale mbele.
Haji Manara, Haji Manara mzee wa Mbwembwe, msemaji wa club akiwa naye anashuka hapo.
Watu wana majukumu yao.
Shabiki naweza tukakwambia Elvis naye akiwa anashuka hivyo mdogo mdogo kuelekea ndani
Huyu ni CEO wa kikosi cha Yanga
akiwa na baadhi ya
lakini pembeni yake tunaye Haji Manara msemaji wa kikosi cha Yanga, naye
kuelekea ndani wamepokea sasa baadhi